Chama cha DAP Kenya. DAP Kenya.
Asante Kalundu, harambee! Kitui harambee! Muko one term? Muko kadi? Hebu nione wale watu wa one term, one term, one term. Hey, hey, hey. Sisi leo tumekuja hapa kuwauliza mambo mawili matatu tu, kuconfirm kama mko na sisi kwa one card, kwa one term ama hapana. Muko hapo hapo na kadi mnaendelea kushika? Siku zimebaki chache, twataka muongeze. Gavana Malombe ametuambia Ukambani yote mumeshika over 100,000. Siku zimebaki muongeze, ziongezeke, sawa sawa. Hilo ndio jambo limetuleta hapa. La pili, tumekuja kuwauliza, muko na huyu Kalonzo? Muko na Kalonzo ama Kasongo? Kalonzo ama Kasongo? Mara ya tatu nawauliza, muko na Kalonzo ama Kasongo? Wapi watu wa Kalonzo hapa? Kalonzo, Kalonzo! Ai, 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 ai. Bas, nafikiri sina jambo lingine tena, lakini nataka niwaambie siku ya leo, sababu tunasema one term ni sababu tuko na rais ambaye ameorodhesha kuwa rais mfisadi, ako anawaibia usiku na mchana. Mwaka huu ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Lakini ukiangalia gazeti la leo lasema kwamba miaka 3 ya huyu jamaa anaitwa Hustler, alikuwa anasema ni mtu wa chini, ati yeye hakunywi pombe, si mlevi, ni mtu wa chai tu. Kila mwaka hizi miaka 3 sasa, Ruto ametumia pesa zaidi ya bilioni 80, almost 100 billion. Pesa Uhuru Kenyatta aliyekuwa anamuita mlevi alitumia miaka 10, Ruto ametumia kwa miaka 3. Amekula yote, haki ya Mungu. Yaani nataka niwaambie, tukisema one term, tuambie wale wanasema Ruto two term. Ruto ashakula paka share yake ya two term. Yaani kwa miaka term moja amekula ile ya Uhuru ya term yote mbili. Aende asiende jamani? Si ashakula second term yake? Sababu tukimweka aendelee miaka ingine 5, haki ya Mungu, there will be no country left. Sababu ya wizi unaoendelea, amepora kila kitu. Sisi na huyu Kalonzo tumekuwa kotini wiki hii. Yaani ameiba mpaka anaiba M-Pesa jamani. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Si boda boda wa Kitui mnatumia M-Pesa? Mama mboga wetu hapa si mnatumia M-Pesa? Yaani Ruto ananyakua mpaka M-Pesa yenu bwana. Sisi tumeenda kotini kusimamisha Ruto kuuza Safaricom na M-Pesa ibaki an icon ya Wakenya. Tuko pamoja? Tarehe 27 tunarudi kotini kupambana naye. Alikuwa ameuza JKIA, all our airports. Ameuza Ketraco, hii stima mnaona alikuwa ameuza. Ameuzia muhindi mmoja anaitwa Adani. Tena tukaenda na huyu Kalonzo tukasimamisha. Hivi sasa tunavyoongea, Kenya Pipeline ameuza. Refinery ya mafuta yetu Kenya, tuko tunaenda pwani, refinery pia imeenda. So kwa hivyo tunasema lazima tusimamishe wizi na uporaji wa mali ya Wakenya. And for that to happen, Ruto must. Sisi twasema hivi, Bwana Ruto, wewe umekuwa kule Italy. Mwisho ukija Kitui, the national holiday ilikuwa hapa Kitui. Alikuja akaongea kwa stadium hapo. Akasema ile mradi Uhuru alianzisha ya Thwake, alisema atamaliza, alisema hakusema. Sasa miaka 3 imekwisha, mwaka wa 4 hajamaliza. Pale Uhuru alinituma tukafikisha Thwake, hapo ndio imebaki. Zile lami zote zilikuwa zinajengwa kutoka kule Kibwezi kuja Kitui kwenda kule, ilibaki hapo hapo. Miaka 3 hajamaliza. Ninyi Wakamba mnafikiria hii miezi chache imebaki atawamalizia kweli?
Lakini hamuko hata kwa fikira zake, sababu kule Italy ameweka mikataba kadhaa, amepewa pesa nyingi sana. Zile pesa badala atoke Italy akuja amalize Thwake Dam, amebeba pesa zote amepeleka kwake kwa Arror na Kimwarer Dam. Si mnakumbuka alikuwa amekula hiyo damu kule kwa Murkomen? Mbona usiletee Wakamba maji umalize Thwake Dam, Uma Dam na damu zingine, pesa yote unapeleka kwako. Huyu jamaa ana mipango mizuri kwenu kweli? Aende asiende jamani? Na ushuru bado anaongeza. Hivi sasa bei ya mafuta Kenya iko juu kuliko mataifa yote ya Afrika Mashariki. Na asiwadanganye ati sababu ya vita ya Iran na Israel. Hapana. Mafuta ya Kenya yako juu sababu ya ushuru wa Zakayo. Alipoingia akadouble VAT on fuel kutoka 8% hadi 16%. Akaongeza ile fuel levy ilikuwa shilingi 18 kwa lita hadi 25. Sisi na Kalonzo tukaenda kule Bomas kwa NADCO tukamwambia Bwana Zakayo, shuka kwa mti bwana, shukisha ushuru bwana. Akakataa, akaongeza ushuru, akaua majenzi wetu. Leo tumwambia Bwana Ruto, ile upunguzi umefanya haitoshi. Ati amepunguza kidogo, lakini tunamwambia hiyo haitoshi. Mambo ni matatu Bwana Zakayo. Ya kwanza, Zakayo ashuke asishuke? Ya pili, ashukishe ushuru. Ya tatu tunasema Zakayo akikataa juu ya mti tufanyeje? Zakayo akikataa juu ya mti tufanyeje? Tukate. Tukate. Wangapi wanasema tukate mti? Sasa kukata mti lazima tuwe na kadi za kutosha. Hakuna silaha kali kuliko hiyo kadi. Tafadhali muongeze ili huyu Kalonzo ile safari ametembea. Na mimi nakumbuka tu nilikuwa kijana mdogo, nilikuja Ukambani na ndugu yangu Wamalwa kijana. Tukaja huku Kitui tukiwa na Mwai Kibaki. Tukatafuta rafiki yetu Bi Charity Ngilu, tukatafuta huyu Kalonzo, tukaenda tukaunda serikali ya NARC. Leo tumerudi hapa na mtu mwingine kutoka huko Nyeri, Mlima Kenya, kutoka Wamunyoro kwa Kibaki, anaitwa Riggy G. Tuko hapo pia na ndugu yetu JB Muturi. Tuko na ndugu yetu Matiang'i, ako njiani anakuja. Tumekuja kuwaomba vile tulifanya 202, ile safari tulikuja hapa, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali. Mko tayari? Mtamunga mkono? Mtamshika? Na kumshika pia tuwaomba mshike wale viongozi wa Ukambani. Tuna heshima kubwa kwa magavana wetu watatu, Gavana Malombe, Gavana Mutula Junior, Gavana Wavinya, wote wamesimama na Kalonzo. Makofi kwao jamani. Maseneta wetu, Seneta Wambua, Seneta Maanzo, Seneta Kavindu wamesimama na huyu Kalonzo. Wapi makofi ya senators wetu? Wabunge wetu, Irene Kasalu akiwa hapa, na wote wabunge wa Wiper wamesimama na huyu Kalonzo. Tuwaomba muwashikilie ili waendelee kumshikilia. Sawa sawa? Sitaki niseme mengi, tukisema harambee tusikie komboa Kenya. Sawa sawa? Harambee! Wiper, DAP, DP, DCP, Jubilee, PLP.
Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya.
Asante, Mungu awabariki.
Komboa Kenya. Thank you. Na sasa tutamkaribisha our cousin, ndugu yetu Rigathi wa Gachagua.
Haya, watu ya Kitui, ni nyinyi mumejitokeza namna hiyo.